Niombe jamii na iasa jamii kuwaheshimu wazee, maana ndani ya wazee kuna baraka zetu. Kwa hiyo ninaomba kuanzia ngazi ya familia tuwaheshimu wazee. Familia ikitambua thamani ya mzee haitamkata mapanga. Familia ikitambua thamani ya mzee itamhudumia. Hatutakuwa na wazee wanaotangatanga. Kwa hiyo ninaiomba kabisa, ninaiomba jamii ya Kitanzania, mkoa wa Mwanza, tuache kuwaua wazee. Tukiua wazee tunaliletea taifa letu laana. Tukiua wazee mnaleta laana kwenye familia. Watu wa kanda ya Ziwa, mambo haya yanatokea sana. Hata jana nimesikia kwenye chombo cha habari, bibi na bwana wamemuua mzee Geita, wakimtuhumu ameua mtoto wao. Watanzania tuache hayo. Mzee aliyekulea wewe mpaka ukafika umri huo hana sababu ya kuja kuua kitoto chako kidogo. Angekuua wewe ili usimpe na kazi ya kukulea. Kwa hiyo watu wa kanda ya Ziwa mnaonisikia, ninawaomba, ninawaasa, kwanza tuwapende wazee kama tulivyoona sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upendo. Lakini pili, tuwatunze wazee kuanzia ngazi ya familia. Oneni thamani ya kuwa na mzee. Mimi nimefika hapa kwa sababu kuna wazee wangu. Naiona dunia hivi, kuna wazee wangu waliofanya mpaka mimi nikawa mahali hapa. Kwa hiyo ninaomba nchi nzima wanakonisikia na maeneo mengine ambayo wanafanya matukio mabaya sana ya kuwaua wazee. Lakini pili, wa Tanzania tuache ramli chonganishi. Ramli chonganishi ndio zinasababisha wazee wauawe vibaya, wazee wetu wafe. Yako makanisa, wako watumishi wa Mungu, twende huko tukapate hekima huko na ushauri huko. Kwa tujiepushe na ramli chonganishi ambazo zinatokea hata zinafanya wazee wanakufa. Ni mbaya kuona mzee anakatwa mapanga, ni laana kwa taifa. Damu kwa nchi, ardhi yetu, kupokea damu isiyo na hatia ni mbaya.
Kamati za ulinzi na usalama za vijiji na kata kwa ujumla zinashiriki kuhakikisha wazee wanapata afya, wanalindwa. Kuna wimbi la ukataji wa mapanga, tumejaribu sana kuhakikisha kwamba swala hilo halijitokezi, lakini nipende tu kushukuru kwamba katika kijiji hiki na kata nzima ya Nyigogo tukio hilo halijatokeza takriban miaka zaidi ya 3 sasa.
Kuonyesha wazi kwamba sasa wazee angalau wanasinzia. Tulikuwa na janga kubwa sana wazee kuweza kutuhumiwa katika masuala ya kishirikina, wanapoteza uhai wao kwa kuuawa. Leo elimu imekwenda vijijini, lakini serikali imesimama, Wizara ya Mambo ya Ndani imesimama, unapokwenda wilayani na mkoani unaona kamati za ulinzi na usalama zimesimama, ulinzi umewekwa na wazee wanaendelea kuishi katika hali iliyo nzuri zaidi, japo kwa bado viko vitendo ambavyo vinaendelea kuashiria kwamba haki za binadamu zinaendelea kukiukwa, lakini watu wachache wachache ambao zinaendelea kuisihi serikali angalau iendelee kuona umuhimu wa hili. Labda cha kuiomba serikali ni kuhakikisha kwamba sera ya wazee ambayo imetungwa toka mwaka 2003 haijatungiwa sheria mpaka leo, tumekuwa tukipiga kelele. Kuna mambo mengi ambayo sheria inapaswa iyaseme, kutiana na hayo iyaseme kwa ajili ya swala wazee. Tuiombe ihakikishe kwamba sera ya wazee ambayo inaendelea kupitiwa iharakishwe, lakini sheria vile vile iendelee kuhakikisha kwamba inatungwa juu ya mambo mbalimbali ambayo stahiki za wazee wanapaswa kuzipata, sheria iweze kusimama na kuhakikisha inaongoza wanazipata. Lakini tunashukuru juhudi zilizopo Za kuendelea kuirekebisha sera na juhudi zopo za kuendelea kuiandaa sheria, lakini basi isichukue muda mrefu, kwa sababu maandalizi haya yamekuwa yakichukua muda mrefu, akisema kwamba ni mchakato, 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 jambo ambalo limewakera sana wazee. Mchakato unaendelea hadi lini? Watu walikuwa vijana mpaka na wenyewe wanazidi kuzeeka. Tuombe serikali iweze kuharakisha haya, kuhakikisha kwamba stahili za wazee zinatekelezwa na zinapatikana kwa urahisi.